Sana huyu shetani ameua wengi, tena yeye ni mbaya sana. Huyu shetani ameua wengi, tena yeye ni mbaya sana. Huyu shetani ameua wengi, tena yeye ni mbaya sana. Tupambane na shetani, shetani huyu ni mbaya mbaya sana. Tufunge mkanda, tupambane na shetani, shetani huyu ni mbaya mbaya sana. Kaiweka dunia yetu mkononi, hafai, hafai, hafai kabisa. Kaiweka dunia yetu mkononi, hafai, hafai, hafai kabisa. Tufunge mkanda, tupambane na shetani, shetani huyu ni mbaya mbaya sana. Tufunge mkanda, tupambane na shetani, shetani huyu ni mbaya mbaya sana.
Kuweka miguu yangu. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na duniani mahali pa kuweka miguu yangu, na duniani mahali pa kuweka miguu yangu. Utanijengea nyumba ya namna gani? Asema Bwana, asema Baba, utanijengea nyumba ya namna gani? Asema Bwana, asema Baba, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, yeye mwenye roho iliyopondeka, yeye mtu aliye mnyonge, yeye mwenye roho iliyopondeka, yeye atetemekaye asikiapo neno langu, atetemekaye asikiapo neno langu. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, yeye mwenye roho iliyopondeka, yeye mtu aliye mnyonge, yeye mwenye roho iliyopondeka, yeye atetemekaye asikiapo neno langu, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mwili wako ni hekalu lake Bwana Mungu.
Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana.
Mwili wako ni nyumba yake Baba yetu.
Ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya Bwana.
Mwili wako ni hekalu lake Mungu Baba.
Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana.
Mwili wako ni nyumba yake Bwana Yesu.
Ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya Bwana.
Na usipomtolea Bwana mkubwa atakunyang'anya, toa ndogo kwa moyo wote, na wewe utabarikiwa. Fedha na dhahabu vyote ni mali ya Mungu, hauna chako mwanadamu hapa duniani, na usipomtolea Bwana mkubwa atakunyang'anya, toa ndogo kwa moyo
Bwana, tuko mbele zako, tuko tayari kukusikiliza yale ambayo umekusudia kusema nasi. Na mwinua mtumishi wako sasa wakati huu ajapo madhabahuni hapa. Bwana, uwe pamoja naye, jina la Yesu Kristo, na ita usikivu na utulivu na utatu wa nguvu yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Amen.
Nimlete mtumishi wa Mungu aje nisalimie kanisa. Mtumishi wa Mungu, salimie kanisa. Amen, amen. Naitwa Mchungaji Elia Lugwisha, nimetokea Kilombero namba 1. Amen. Wiki hii tumekuwa na mafundisho kuhusu ubatizo. Ilianza siku ya Jumatano mpaka siku ya Ijumaa, na kulikuwa na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kilikuwa kinahusu ubatizo wa maji mengi. Kila anayeokoka sharti akubali kubatizwa kupitia kwa ubatizo wa maji mengi. Watu wametoka sehemu mbalimbali, wameanza na dini kule, wakabatizwa kupitia dini zao zile. Lakini unapokuwa umeamua kukata shauri kwamba uokoke kweli, unatakiwa ukubali ubatizo. Pengine kule umebatizwa katika ubatizo wa maji machache. Keleza kwamba umuhimu wake, kuna umuhimu sana kwa ubatizo wa maji mengi. Na pia hatua ya pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mwenye mamlaka ya kubatiza kupitia Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Maana Yohana alipokuja alimtambulisha kwamba huyu atakayekuja nyuma yangu, mimi kweli nabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini yuko nyuma yangu anayekuja ana mamlaka na uwezo, na kwa mimi mwenyewe sina uwezo wa kuchukua viatu vyake au kulegeza gidamu ya kiatu chake. Huyu atakapokuja ndiye atakayewabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hebu sasa tuingie moja kwa moja katika hatua hii. Tutaangalia maandiko tutayaona katika Luka sura ya 12 mstari wa 49 53.
Nimekuja kutupa moto duniani,
Anasema nimekuja kutupa moto duniani,
na ukiwa umekwisha kuwashwa,
na ukiwa umekwisha kuwashwa,
ni nini nitakalo zaidi?
Ni nini nitakalo zaidi?
Lakini nina ubatizo unipasao
Lakini anajitangaza kwamba ana ubatizo unaompasa kubatizwa katika huo ubatizo.
kubatizwa, Nami nina dhiki kama nini,
Anajieleza kwamba Yesu ana dhiki kama nini,
hata utimizwe.
Hata utimize ule ubatizo.
Je, mwadhani ya kwamba
Je, mwadhani ya kwamba
nimekuja kuleta amani duniani?
Nimekuja kuleta amani duniani?
Nawaambia la sivyo,
Nawaambia la sivyo,
bali mafarakano.
Bali mafarakano.
Kwa kuwa tokea sasa,
Kwa kuwa tokea sasa,
katika nyumba moja watakuwamo watu watano,
katika nyumba moja watakuwemo watu watano wamefarakana,
wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu, Watafarakana baba na mwanawe,
watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe,
na mwana na babaye,
na mwana na babaye, mama na binti yake, binti na mamaye,
mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe,
mkwe mtu na mkwewe, Mkwe na mkwe mtu.
mkwe na mkwe mtu. Akawaambia makutano pia,
Akawaambia makutano pia,
kila mwonapo wingu likizuka,
eleza ya kwamba ana ubatizo.
Huzuni pia akawa katika hali ya kuhuzunika ndani ya moyo wake, kwa sababu ule ubatizo alipokuwa na uangalia ulikuwa unatisha. Haukuwa ubatizo wa hali ya kawaida, lakini ubatizo huu unaambatana na majaribu mazito, majaribu ya kudharauliwa, majaribu ya kukejeliwa, majaribu ya kunenewa vibaya, majaribu ya kunung'unikiwa. Ndio maana akasema nina huzuni kama nini, lakini ubatizo lazima nibatize katika huo. Haipo sababu ya kuweza kuepuka, haitakuwepo nafasi ya kuepuka huu ubatizo. Ndipo akasema kwamba msidhani kwamba nimeleta amani duniani, lakini moto umeletwa, analeta moto duniani, na ukiwa umekwisha kuwashwa, mafarakano yataanza kuwepo katikati ya nyumba za watu. Watakuwepo katika nyumba moja watu watano, lakini hawatakuwa wamepatana kwa sababu ya jina la Yesu. Watakuweko watatu katika nyumba moja, lakini hawatakuwa wameelewana kwa sababu ya jina la Yesu. Ndio maana akasema sijaleta amani duniani, bali mafarakano. Na ukiwa umekwisha kuwepo katika dunia hii, moto umekwisha kuwashwa, moto wa kuwatenganisha. Batizo uko tayari, uko unatembea katika nyumba za watu. Pindi mtu anapokata shauri, pindi anapomwamini Kristo kwa Mwokozi wa maisha yake, tayari farakano linaingia katika nyumba za watu. Binti na mama yake, mama na binti yake watafarakana, kijana na baba yake, baba na kijana wake watafarakana ndani ya nyumba. Lakini kwa sababu gani? Farakano huu unasababishwa kwa ajili ya jina la Yesu. Wakati ule tulipokuwa umeamua kuokoka, ulipoisikia sauti ya Mungu inakuita kwamba uokoke na ukakubali, tayari waliposikia jamaa zako wamekaa kinyume chako, tayari wameanza kurusha maneno, tayari ule umoja mliokuwa nao kipindi cha upagani umekatika sasa. Misaada iliyokuwepo imealishwa tena kwa upande wako, tayari ukiwa umekwisha kuwepo, mafarakano yamekwisha kuwepo. Lakini unapokutana na mambo haya unatakiwa usimame imara katika maisha yako, maana ni saa yako inakuwa imefika ya kuanza kubatizwa, na ubatizo huu anakubatiza Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya! Ni kipimo, ni pepeto liko kwenye mikono yake. Anakupepeta pengine kwa njia ya magonjwa, anakupepeta kwa njia ya baba yako, pengine kwa njia ya mkwe wako. Maelewano yamekosekana. Lakini ukumbuke kwamba Yesu hajaleta amani duniani, bali mafarakano, na moto umewashwa na ukiwa umekwisha kuwepo. Miaka za nyuma, wakati Injili inaendelea kutembea kuwaka kama moto kwenye majani makavu, ilileta mifarakano kwenye familia nyingi, ilisababisha baadhi ya wengine hata kufisha. Wamama wengi walipoteza uhai wao kwa ajili ya waume zao. Wababa wengi walipoteza maisha yao kwa sababu ya familia, familia ambayo imekataa kuokoka. Waliweza kuwatengenezea hata mbinu za kuwatega madawa wawaangamize. Watu wale walianza safari yao na walimaliza katika hali ya ushujaa, hawakuweza kuogopa, walisimama. Yesu alikuwa pamoja nao. Huu ndio ubatizo wa moto katika maisha ya Mkristo. Mwanzo wako wa kuokoka utaanza vizuri, lakini kadri unavyoendelea utahisi mambo ni magumu, lakini usikate tamaa, songa mbele katika maisha yako yote, mwana wa Mungu. Haleluya. Wako wengine wamekata tamaa, wamerejea Nyuma kwa sababu ya ubatizo wa moto, wamerejea nyuma, wamekuwa nguzo ya chumvi katika maisha yao, wamekuwa kisiki cha kuwakwaza hata ambao wanapiga mbio za kwenda kwa Baba. Haleluya! Isalimishe. Unaposikia ujumbe huu, hebu kubali hata kwa vyovyote, usijihusishe katika hali ya kurudi nyuma. Endelea kusonga mbele, kwa sababu mwanzo wa majaribu yako, mwanzo wa ubatizo huu. Lakini tegemea utakapokuwa umeshinda, basi kupokea tunzo kubwa kutoka kwa Bwana wa majeshi. Haleluya! Chapa makofi kwa Yesu. Usione wivu unapokata tamaa kwa ajili ya ubatizo huo wa moto, unasababisha hata ndugu zako wasiokolewe. Itakuweko sababu ya wewe kusimama mbele za Bwana na kuuliza kwa nini ulisimama ukawa kikwazo kwa ajili ya jamaa zako. Angalia, umewazuia wasiokoke, nawe hukumu yako itakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali pite katika wa ubatizo, watakuwa wamefarakana watatu. Tuangalie Marko 10:35 mstari wa 39. 10, sura ya 10.
Neno la Mungu linasema, na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia,
Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea Yesu wakamwambia,
Mwalimu, twataka utufanyie lolote
Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba.
tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, utujalie sisi tuketi,
Wakamwambia, utujalie sisi tuketi,
mmoja mkono wa kuume
moja mkono wa kuume
na mmoja mkono wako wa kushoto,
na moja mkono wako wa kushoto, katika utukufu wako, yani katika ufalme wake.
katika utukufu wako. Yesu au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Mimi au kubatiza ubatizo nitakaobatizwa mimi?
Wakamwambia,
Wakajitokeza hadharani, wakakubali kwamba twaweza.
twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi
Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea,
mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi
na ubatizo nitakaobatizwa mimi mtabatizwa.
mtabatizwa.
Sikiliza, wakati Yesu ameondoka, walikutana na majaribu mazito. Kumbe ndio ulikuwa ubatizo wao. Wakati Yesu amepaa ameenda, ilitokea siku moja Herodi akaamua kuwakamata, akalitesa kanisa. Alipolitesa kanisa, akamkamata Yohana na Yakobo, lakini miongoni mwao mmojawapo akaamua akamuua kwa upanga, kutimiza kile kiapo walichokiapa kwa Yesu kwamba twaweza. Yakobo akakatwa shingo akafa, lakini akabaki Yohana. Na mfalme Herodi akiona kwamba imewapendeza Wayahudi akamkamata tena Petro. Hiyo ndio kazi iliyokuwa ikiendelea. Ulikuwa ni ubatizo wa hatari katika maisha ya kanisa la kwanza. Wala wa kukata tamaa yako majaribu unayokutana nayo, huo ndio ubatizo wako. Pengine mume wako amekugeuka, mliokoka pamoja, lakini baadaye akakengeuka. Lakini tambua kwamba huo ndo mapito, ndo ubatizo mnaopitia wa moto. Usikate tamaa, wala usiwaze mabaya, wala usimnunikie mtumishi wa Mungu, wala usiwanunikie wanadamu, lakini tambua kwamba unapita katika mapito ya ubatizo, lakini unatakiwa uyakubali tu. Kamwe usijiepushe wala usikwepeshe. Jukumu la Mungu linapokuwa limeamua kupita sehemu, usilikwepe. Kubali kusimama katika hali ile ile ambayo Bwana ameamua kukuweka. Ukijiepusha unajiingiza katika hali ya hasara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuendelee. Angalia Luka 22 mstari, sura 22 mstari wa 28 hadi 31.
Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami
Akawaambia wanafunzi wake, nanyi ndinyi mliodumu pamoja na mimi
katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme,
katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme
kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi,
kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi,
mpate kula na kunywa
mpate kula na kunywa
mezani pangu katika ufalme wangu,
mezani pangu katika ufalme wangu,
na kuketi katika viti vya enzi,
na kuketi katika viti vya enzi,
huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Anatangaza jinsi walivyoweza kustahimili majaribu, walivyoweza kupitia ubatizo wa moto, akina Petro na kina Yohana na wenzake, mitume wote na wanafunzi wote walipita katika magumu mengi. Tukiyaelezea kuanzia sasa tunaweza tukamaliza miaka tunaelezea. Watu hawa walipita katika ubatizo wa moto, walistahimili majaribu, walistahimili mapingamizi mbalimbali waliokutana nayo pindi Yesu akiwepo pamoja nao. Walistahimili, walikuwa katika hali ya ubatizo, walinenewa mabaya, waliwaambiwa kwamba wamejiunganisha na mtu huyo asiyefaa, lakini hawakukata tamaa. Lakini baadhi yao ukisoma katika Injili ya Yohana, wengine walikata tamaa kwenye ile sura ya 6 kwenye mstari wa 66 hivi, wengine walirejea nyuma, wakaahirisha, wakasema maneno ya mtu huyu ni magumu, inawezekanaje akatupa mwili wake tukaula nyama, halafu baadaye akatupa damu yake tukainywa? Kwa habari kama hizo wakajikwaza, wakarejea nyuma. Lakini wakabaki wengine waliokuwa tayari kwa ubatizo wa moto, hawakurejea nyuma. Kina Petro akauliza, na nyinyi mbona hamjaenda? Wakasema, twende wapi Bwana? Maana kwako ndiko kuna neno la uzima. Wakajipatia sifa. Wakati nakaribia sasa wa kuondoka kwake, akasema, ninyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, naona vyema kuwekea ufalme kama Baba alivyoniwekea na mimi, ili mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na nitawapa nafasi ya kuketi katika viti vya enzi na kuwahukumu kabila 12 za Israeli. Hiyo ndiyo sababu ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya wateule, wale ambao watakaokubali kupita katika magumu, pita katika majaribu. Bwana amekuandalia taji isiyoweza kuharibika. Jitie nguvu za maisha yako, pamoja na kuharibika dunia hii, lakini jipe nguvu mwana wa Mungu. Haleluya! Walisimama katika hali hiyo, walisimama katika madaraja hayo, na kwa sababu ya kusimama hivyo walimwona Mungu akitembea pamoja na wao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme
Sikia, panapo majira yale yale Mfalme Herode
akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
akaamua kunyosha mkono yake kuwatenda vibaya baadhi ya kanisa.
akamua Yakobo
Akaamua kumua Yakobo ndugu yake na Yohana, wale walioenda kwa Yesu wanaomba, mmoja keti mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Akaamua kumua kwa upanga
ndugu yake Yohana
ndugu yake na Yohana kwa upanga.
kwa upanga. Na
Ni hata ukomee hapo, imejieleza. Ndugu yake akamua kwa upanga, lakini kanisa likatikisika. Tayari akawa ameutimiza ule ubatizo. Kiona watumishi wa Mungu walichomwa moto, walikuwa katika ubatizo. Kiona watumishi wa Mungu walipigwa kwa mawe, walikuwa katika ubatizo wa moto. Iliwapasa tu wautimize, kwa sababu Kristo alisema, kikombe ninachokinywea mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi na wenyewe mtabatizwa. Lakini kama utaepuka kubatizwa ubatizo huo, hakika yake haujamtendea haki Yesu, haujakubali kutimiza haki.
Yote siku inakuja, kwa sababu umekataa, pengine utakuwa upande wa makapi. Wengi wameshindwa kustahimili, binti wao wameamua kuanguka katika hali ya uzinzi. Jana wengi wameshindwa kupitia ubatizo wa moto, wamedondoka, wameingia kwenye mambo kwenye mfumo mingine. Wengine wamejisajili kwenye Freemason, wamejisajili kwenye makundi mabaya. Kwa sababu hiyo tayari umeshajiengua wewe, umejiweka upande wa makapi. Ole wa mwanadamu, kwa sababu siku inakuja, nayo siku ile inatisha kama nini. Kama umeepuka jukumu la Mungu, agizo la Mungu, utakuwa mgeni wa nani? Hakika yake unatakiwa wewe ambaye hujaharibikiwa, simama na Yesu siku zote za maisha yako. Muda tulionao ni wakati wa kurejea sasa, ni muda wa kujiangalia, ni muda wa kujipima kwamba nilikosea wapi njia. Kabla wakati haujapita, unarejea pale, unamwambia Bwana, nimerudi, nilikukosea, niliukwepa ubatizo wa moto, narejea Bwana, unisaidie, unisaidie kustahimili mpaka dakika ya mwisho. Bwana ataanza pamoja na wewe. Nachokiangalia, haangalii mwanzo, anaangalia mwisho wa safari yako. Mwisho wa safari yako kijana, mwisho wa safari yako mama. Wengine kwa ajili ya mume wake tu wamekata tamaa, wamerejea nyuma. Wengine kwa ajili ya mke wake wamerejea nyuma. Wengine kwa ajili ya wazazi wamerejea nyuma, wamekuwa vishawishi vibaya. Funuo sura ya kwanza mstari wa 9, mstari moja tu.
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi
Sikiliza, najitangaza, najieleza. Mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki mateso
katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo,
ya Yesu katika Yesu Kristo.
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Na ushuhuda wa Yesu. Alikuwa katika kisiwa cha Patmo, aliwekwamo si kwa makusudi yake, lakini aliwekwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Mungu alitangaza, akawekwa humo. Ilikuwa ni sehemu ya mateso. Kile kisiwa kilikuwa kinatisha, ukipelekwa kule walikuwa wasalimiki. Kulikuwa ni sehemu ya mawe na halafu na sehemu ya barafu nyingi. Mwanadamu wa kawaida asingeweza kustahimili, lakini Yohana akatupwa kule kwa ajili ya neno la Mungu. Wameshachukizwa, wakaona mtupe huko kwenye kisiwa hicho. Leo inaitwa Guantanamo. Akawekwa humo, akateswa humo. Mungu akasema naye habari za nyakati ambazo zimepita na nyakati walizonazo na nyakati ambazo zinakuja. Maana Ufunuo unajieleza sehemu tatu: nyakati zilizopita na nyakati alizokuwa nazo Yohana mwenyewe, na kipindi ambacho tulichonacho na kinachokuja. Alikutana na mateso, lakini kwa sababu ya kile kiapo kwamba kwaweza, ndugu yake akatangulia. Yohana ameteswa sana, walikata mikono ili asiendelee kuandika. Kini cha ajabu angamizi, lakini hatushindani kwa njia hiyo. Wale waliotutangulia walishindana kwa njia ya kipekee, walimtegemea Bwana. Funze habari za Danieli. Danieli alimtegemea Bwana, naye aliishi katika hali ya uaminifu. Kamwe hakutaka amdhalilishe Bwana aliyemuita. Na watumishi wote waliotangulia hawakutaka wamdhalilishe Bwana aliyewaita. Ndivyo tunavyotakiwa kusimama katika hali ya kumtumainia Bwana. Tujapopita katika ubatizo wa moto, tunatakiwa kusimama kidedea, tunatakiwa kusimama kwa miguu yote mbele za Bwana. Kamwe tusirejee nyuma, hata kama farakano linatokea, hata kama jamaa wanakuchukia.
Mbawa zake atakupitisha sehemu ngumu, atakushika kwa mkono wake, akikwambia mwanangu, usiogope, atakushika mkono wake. Funika macho yako, tafakari sasa, tafakari tunakwenda kumwita Bwana. Tafakari wakati tunakwenda kumwita Bwana. Simama alafu jiweke vizuri, acha dharau, acha dharau, simama hata kama mkono mweke mgongoni, acha kudharau kwa Yesu. Kwanza usionekane kuwa kambi hapa, wewe ukamchenga Bwana. Wewe Mungu ana hasira, ana hasira wale wanaowatesa watu wake. Tumesimamia, tumeangalia kwa habari ya vita. Vita viko katika maisha yako. Hiyo ni tabu ya ubatizo wako. Sogea huku, acha kaa huko nyuma, sogea huku. Pepo linalojitoa nje, wewe. Wale wako nje waingie ndani, acha kukaa nje. Pito la Bwana. Kualike upite mbele kwa ajili ya kufanya matengenezo. Hata wanafunzi wa Yesu hawakukataa walipoona wanapungukiwa, wanaelekea kukata tamaa, walimwambia Yesu awaongezee imani. Yawezekana umenisikia. Karibisha Yesu, karibisha Yesu, karibisha Yesu. Mwangalie Yesu, wala usiniangalie mimi. Yeye yupo naye atakuhudumia, atakurehema, atakusamehe, ataanza na wewe. Ikisha ukurasa uanze ukurasa mpya. Hata kama unakuja kwa kujikinai, wewe mwenyewe unajuana na Mungu wako. Utaiona siku inakuja, na kwa sababu ulijikinai ukageukia kwenye mikataba mingine, yawezekana umekuwa mtu wa kwenda kwa waganga wa kienyeji, na jambo hilo ni kosa la jinai. Unajitakia magumu. Bwana wa Mungu, unajitakia magumu. Salimisha maisha yako, salimisha maisha yako. Nikutake usalimishe maisha yako. Acha kukodoa kodoa. Bwana atembee katika maisha yako. Yes, Baba, wewe yatosha. Uliye ya kwamba kwenye nyumba moja wanakuwepo watano, nao watakuwa wamefarakana ni wewe, na kwamba ubatizo utakaobatizwa, ya kwamba watabatizwa washiriki takinywea. Wakati huu nawaleta wanao mikononi. Oh Baba, oh Rabo Rabi Shab Rabo, katika jina la Yesu, Mungu wa miujiza, Yesu, simama na watu wako hawa. Unaona mioyo yao Baba, unawaleta kama walivyo, wameteswa na magonjwa, wameteswa na nguvu za kipepo. Yesu, wewe wajana yao, wewe wajana yao. Omba msamaha kwa Bwana, baadaye utakemea roho inayokukabili, inayokushinda. Anza kuomba kwa Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, aremesha maisha yako katika utatu wako mtakatifu. Toka mbinguni, toka kwenye kiti cha Yesu. Bwana wa majeshi, unaona shida ulizo nazo, unaona taabu ulizo nazo. Shuka Mwenyezi, shuka Mwokozi, Roho Mtakatifu Baba, wabatize, wabatize watoto wako. Roho ya uchungu inayowapeleka mahali pabaya, roho mbaya iwaondoke sasa, na Roho Mtakatifu ashuke atambie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Indorobolo. Yesu simama, endelea kuomba, endelea kuomba.
Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Yariandara baba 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 baba. Uriara basakai indara bakoko sakai. Uriara baba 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 baba. Mwangalie mwanao, mwangalie mtumishi wako, msaidie Bwana wa majeshi. Baba ukasimame pamoja naye katika majaribu yake. Baba msaidie akadumu katika majaribu pamoja na wewe. Bora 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 bora. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, onekana Masihi, onekana Kristo, wasaidie wanao. Orabosakandarabakokosikiriri uriarabababababa uriandalala ikandarabokokosakai indabosakaya. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, Baba jifunue, Baba jidhihirishe, jidhihirishe katika moto, jidhihirishe katika moto, jidhihirishe katika moto. Urikarabakakasakandabakoriya irindurururu urindurururu iyarababababababababa irikakatika moto, irikakatika moto, irikakatika moto. Pepo, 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 waondoke, waondoke, waondoke. Ikarabarabasakandalaba ya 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 uriarababababababababa uriandarabakoroburubu ikarabababa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Onekana Yesu, onekana Yesu, onekana Yesu. Oriabasakandarabakuruburi